Hapana, hamna mtoto aliokotwa. Labda mngeenda kijiji cha pili, maana hapa hatujasikia mtoto kuokotwa.
Lakini sisi aliyetuelekeza ametuambia kijiji cha Mkola. Na hiki si ndio kijiji cha Mkola?
Hapana, huyo aliyowaelekeza atakuwa akakosea. Mngeenda mbele huko ndio kijiji kipo. Haya, asanteni.
Umeona sasa? Hakuna matumaini yoyote yale ya kumpata mtoto. Kila mtu ambaye tunamuuliza anatujibu tofauti.
Hapana Loni, usiseme hivyo, kwa sababu tumeelekezwa hapa ndipo kijiji cha Mkola, alafu huyo anakuja kutuambia sio penyewe. Hapana, nahisi anatuongopea. Alafu Loni, mizimu ya kwetu hawezi kaongopa, hapa ndo penyewe.
Yaani hakuna sehemu ambapo unanikera mimi kama ukizungumza hiyo mizimu. Hiyo mizimu naiamini, mizimu naiamini muda wote, haitusaidii lolote. Sasa endelea hivyo hivyo, mimi kuna kuendea. Mimi nitaondoka zangu nyumbani nikuache wewe mwenyewe.
Wewe ni nani? Na unataka kufanya nini ndani kwangu?
Mara hii umenisahau? Si tumetoka tumeongozana huko na tukafika hapa nyumbani kwako nikaingia ndani. Unaniuliza tena mimi nani kivipi sasa?
Wewe unanijua mimi? Tulikuonana wapi? Au ni mwizi? Jamani msaada! Jamani msaada! Jamani nisaidieni!
Msaada jamani, msaada! Kuna shida gani hapa?
Wa vipi hapo? Vipi dada, kuna shida gani?
Mimi kaka simjui. Na katoka ndani kwangu.
Wewe mwizi eh?
Mimi sio mwizi.
Kuna shida gani kwa hiyo?
Kunyangisi. Sasa kama sio mwizi wewe nani?
Wewe mwizi. Vipi?
Amue.
Dada.
Abe.
Naona hali inazidi kuwa mbaya.
Hali gani?
Kwa maana kila nikienda kwa mwenyekiti simkuti. Na unajua hapa hivi tunaishi na mtoto. Alafu kingine dada, mimi bana nimeamua huyu mtoto nimrudishe kule nikomtoa. Tusiendelee kuishi naye hapa.
Nini? Huyo mtoto umrudishe kule ulipomtoa, kwani anakukwaza nini? Wewe mwache mtoto, nitamlea mimi. Wewe mpaka umrudishe kule ili iweje? Na kuna nini mpaka umrudishe kule?
Dada, najua wewe hujui mambo mangapi mimi nayopitia. Tangu nimeanza kuishi na huyo mtoto hapa hivi. Naona vitu vyangu haviendi sawa kabisa yani. Kila anachofanya hakifanikiwi na jinsi kama vile mimi na mikosi. Umeona? Naweza kuamini dada, juzi pale hivi mimi na mpenzi wangu sasa hivi hatuelewani. Yaani hatuelewani kabisa. Au unafurahia mimi dada, labda mimi nikibaki hivi hivi sijaoa? Unafurahia sana.
Yaani kumbe unataka umrudishie mtoto kisa mwanamke wako. Kafoka. Yaani huyu mwanamke anakupanda kichwani, anakueleza kitu ambacho hakina maana, hakina faida, na unamsikiliza. Kwa mdogo wangu utapelekeshwa na mwanamke. Yaani ndio nyie hamna msimamo, hamna mkazo kwa mwanamke. Mwanamke ana sauti juu, wewe una sauti ndogo. Hebu jifikirie kwanza unachotaka kukifanya. Umrudishe mtoto pale mapolini kakukosea nini? Sasa sikia nikwambie. Kama huyo mkeo kakutuma uje uniambie mimi eti mtoto aondoke hapa, labda nikwambie mtoto aendi kokote, aendi sehemu yoyote, yupo hapa, atakaa hapa. Hakuna wa kumtoa kumrudisha popote. Mimi ndo nishaongea na hauna cha kunifanya. Kamchukue mtoto umrudishe tuone.
Na ndio maana nimefanya maamuzi ya kiume. Nimesema kwamba huyu mtoto mimi simtaki, nitamrudisha alikotoka. Nimeshaelewana. Hiyo haipingwi.
Yaani huo umemleta, Huo umejamleta, una maamuzi, una chochote cha kumchukua mtoto kumrudisha ulipomtoa. Maana mimi ndo namuogesha, mimi ndo namvesha, kila kitu nafanya mimi. Kwa wewe hayakuhusu. Kama wewe mkeo mnatakana bila ule mtoto, mimi sijawapa mtoto mkakae naye. Mtoto nakaa naye na mimi mwenyewe. Kwa hiyo chukuana na mkeo mkaishi. Mtoto utamwacha hapa hapa. Haendi sehemu yoyote. Nishamaliza.
Sasa utaangalia kati ya mimi na wewe nani mwanaume na nani aliyomleta hapa.
Yaani nataka niharibie mpango wangu. Afu akishamchukua mkuu akimwahi, huyu anajielewa kweli? Asiniletee masiara. Alafu na wale wanaomtafuta sio wazazi wake kweli? Huyu Kafuka ataniharibia. Nishamuona. Je, akikutana na wale watu akimuulizia akimpeleka, inabidi nifanye kitu.
Edu,
Ndio mkuu.
nimeangalia kwenye darubini, wale wazazi wa mtoto wameshafika kijijini.
Wamefika hapa kijijini? Sasa itakuwaje mkuu?
Sasa basi, hakikisha wasiambulie kitu chochote.
Yaani mimi unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, ukinipa kazi nafurahi, kwa sababu kuna muda mwingine naendaga kule unakuta wengine wamelala hapo uchi. Yaani kwa ukinipa kazi yani napata faida hivi. Faida kibao. Umeona? Kwa yani mimi bwana, mimi nipo tayari. Wewe nipe kazi.
Safi sana Edu, na ndio maana mimi nikakupa cheo kuwa wewe ni chawa wa shawi. Fanya kazi yako ambayo ipo sahihi. Tumeelewana?
Alafu umesikia mkuu? Hivi umepata taarifa za Fatuma? Fatuma akapotea. Yaani
Ndiyo, na taarifa.
Unayo? Sasa mkuu, unafanyaje sasa? Si nanili yule kijana wako?
Siwezi kumsaidia. Jeuri yake ndio imemponza. Fanya kazi yako.
Sawa sawa, lakini ila huyu mzee katili huyu. Sasa yaani yule Fatuma alikuwa ananisaidia mimi, muda mwingine ananiletea mata mademu pale, anipa kazi, ananiletea. Sasa bwana mzee naye bwana afanye taratibu, sio haki. Sasa mimi nafikiri mimi nitakuwa napata mademu hapa. Wengine miausha.
Samahani dada, najua tu mdogo wangu yupo hapa kwako, kwa nilikuwa naomba mtoe tu, nakuomba, lakini unajua mimi sina ndugu mwingine zaidi yake.
Wewe umetumwa eh? Wewe alokuambia hapa kuna mdogo wako nani? Umetumwa? Sasa sikia. Hapa sina mdogo wako. Na wala sijaweka mtu humu ndani. Kama umetumwa, mwambie alokuagiza kafeli. Tumeelewana? Tusipotezeane mudi asubuhi asubuhi.
Acha kunidanganya. Nimeambiwa yule mtoto aliokotwa yupo hapa. Sasa unasemaje mdogo wangu hayupo hapa kwako? Na alivyotoka kule nyumbani amesema anaenda kumchukua huyo mtoto. Na kuheshimu dada. Naomba mtoe mdogo wangu niondoke naye. Kama ulikuwa na mpango wa kumweka Mzukule, umeshindwa.
Mimi si huyo mdogo wako kwanza simjui. Na huyo mtoto sijui aliokotwa sijui nini hapa hayupo. Sina huyo mtoto aliokotwa wala sina huyo mdogo wako. Sasa sikia, nikifumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Naomba ondoka. Wewe. Naomba ondoka, usiniletee nzi. Sina ndugu yako, naomba ondoka.
Sawa. Mimi naondoka, lakini nitarudi.
Bena, hivi tutaishi maisha haya mpaka lini? Eh? Yaani sisi kweli wakuja kufanya mapenzi kichakani kweli? Eh? Alafu ukizingatia mimi na kwangu nina geto kali, nina kila kitu ndani. Eh? Alafu hiyo unakuja unarudi, unakuja unarudi, mimi sijafurahia kabisa.
Festo, sio kwamba mimi sihitaji kuja kwako, lakini ninachokihofia mimi ni macho ya watu. Vipi kama nimekuja kwako alafu watu wakatuona wakaenda kumwambia yule mzee, unafikiri atakufanya nini?
Kibena, tambua kwamba mimi nakupenda sana, yaani nakupenda mno, nashindwa kujizuia kukaa mbali na wewe eh? Yaani hisia zangu umeziteka kiasi kwamba nashindwa hata namna ya kufanya eh? Kwanza najiuliza hivi yule jamaa wako huyu hapo umempendea nini kwa kweli? Yaani ni mzee sio mzee, kijana sio kijana, yaani haeleweki, hana mbele wala nyuma eh? Hebu nitazame mimi alafu na kisha nao ujiangalie, tunaendana kila kitu, sio tabia, sio mavazi eh? Jaribu kulifikiri hili swala, nahitaji uje uishi nyumbani kwangu, na ikiwezekana tafuta sababu yoyote ile ili uweze kuachana na yule mshikaji.
Festo, usiwe na haraka, wewe niachie mimi hili swala, mdogo mdogo tu mambo yetu yatatimia.
Ni kweli ambacho nakizungumza. Kama niliweza kuvumilia muda wote huo, basi sitoshindwa kuvumilia katika hili.
Wewe njoo hapa, njoo hapa. Mke wangu, mbona wataka kumweka mtoto wa watu kwenye shida? Mbona nagusa kijambio changu? Kwani ajui kwenye kijiji mimi ni nani?
Mume wangu, wewe unafikiria vibaya. Kuna vitu tu alikuwa ananiuliza.
Hakuna. Mimi ni mkubwa wa kijiji hichi, najua. Wewe nenda nyumbani, nenda. Huyu ananitafuta, nitamuonyesha.
Huu mguu unaoona hapa ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Bora tumekutana. Kuna kazi ilikuwa nataka nikupe.
Kazi gani?
Pale nyumbani kuna mtoto. Nilikuwa nataka huyo mtoto ukamchukue kisha ukamtelekeze porini.
Mtoto?
Ndio.
Unashindwa nini kwenda kumtelekeza mtoto mpaka mimi?
Ina maana yangu kukwambia wewe. Umefanya hiyo kazi kisha nitakulipa.
Siwezi kufanya kazi yako, mtafute mtu mwingine kufanya kazi yako.
Hutaki hela?
Ndio. Vipi?